Kusaidia mambo ya barabara, maji, stima na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna watu wanazunguka hapa wakiongea Kiswahili mingi na Kiingereza na wanatuambia ati ni watu wetu. Wengine hata wanadai ati walikuwa viongozi wetu. Walikuwa viongozi wetu siku gani? Wengine walifukuzwa, walipatiwa kazi kubwa, badala ya kuitunza wakaharibu, wakafukuzwa na Kenya. Kenya nzima ikamfukuza. Hata mbunge wa kwao wa kule ametoka, anaenda napiga kura, anasema huyo mtu apotee. Ama namna gani? Sio ni mtu bure. Ati mimi sasa hata nikipata nafasi hizo kabisa, ati sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza, si mimi nitakuwa mtu bure kabisa kama nimeshindwa kabisa kusawishi hata watu ya nyumbani? Kana tabokuga. Kana tabokuga. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao, waendelee na mambo yao. Kile hatuwezi fanya ni kubahatisha safari hii. Mnajua ya kwamba matatizo yetu ya Mbeere North ni mengi. Hakuna tofauti ya hapa Mbeere North na Tharaka na hii sehemu ambazo iko hapa Igamba Ng'ombe ni sehemu kame kame na iko na matatizo mengi. Tuko na barabara nyingi za kujenga. Tuko na maji ambayo inahitajika kila mahali. Tunahitaji stima. Na saa hii ndio tumeanza kujipanga panga, kwa sababu siku ile Rais Ruto amechaguliwa alikuta hali ya uchumi ilikuwa mbaya sana na ilikuwa imeharibika kwa sababu ya ile ugonjwa ya corona COVID-19 ambayo ilisimamisha uchumi wa nchi kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hivyo wakati rais anachukua usukani, bei ya unga ndio hiyo ilikuwa 250 kilo mbili. Sijui petroli 217 a lita. Wananchi walikuwa wanataabika.